Mungu Mfalme Zumaridi.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninakusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi. Karibu ushuhudie moja matendo makuu aliyotenda Mfalme Zumaridi Mungu ndani yake, yaliyomfanya arudishe shukrani kwa Mungu wake akiwa katika ukumbi wa Malaika Resort mwishoni mwa mwaka. Siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020, baada ya shangwe, amani aliyoonyesha Mfalme Zumaridi kwa watoto, tulishuhudia matendo aliyotenda na kumfanya amshukuru Mungu ndani yake. Na haya ndiyo Mfalme Zumaridi aliyosema kabla ya shuhuda hizo.
Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi kunipa neema ya upendeleo kwa siku njema takatifu ya leo ya kumpongeza mwanangu mpendwa Edward Zumaridi. Amina, haleluya. Edward nani? Zumaridi. Apewe sifa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku njema ya leo, siku ya tarehe 25 yenye kibali mbele za mbingu nazo nchi. Wazazi mpo? Wazazi oye! Wazazi, naomba tusikilizane kwa makini. Kama nilikutamkia ndani ya tumbo lako una wa kike na ukamzaa, ndio naye. Kama nilikutamkia tumboni mwako na mtoto wa kiume na ukamzaa, songa mbele, tunaanza nao. Mahali hapa uko na mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake. Hawa waliosimama mbele yako mahali hapa ni watoto ambao walitabiriwa wakiwa ndani ya matumbo hawajatoka. Mungu akapata kuwabainokora, yaani akawatazama wakiwa matumboni na akasema, wewe una wa kiume, wewe una wa kike, wewe una wa nani? Na ndivyo walivyotoka hao unaoona hapa. Basi nitawapa maiki waongee kwa ufupi, na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, na hawa ni mmoja wa watumishi waliotendewa na Mfalme Zumaridi. Hebu tuwasikilize.
Mfalme Zumaridi kwa neema hii aliyonikirimia kusimama mbele zenu. Kwa jina naitwa Anita Zengo. Mimi nilifika kwa Mfalme Zumaridi nikiwa na tatizo la mfuko wa uzazi ulikuwa, nilienda kuchunguzwa kuangaliwa kama nina saratani ya shingo ya uzazi, wakakuta sina. Lakini wakati wanarudisha ule mfuko ukawa haukurudi, bali ukawa ukatoka wote kabisa. Kwa hiyo nikawa siwezi kukaa, nikawa nalala tu. Nikafika kwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi akaniambia utapona na utabeba mimba na utazaa. Ni kweli nikabeba mimba. Nilipobeba mimba nikaenda, akaniambia una mimba ya mtoto wa kike na utazaa mtoto wa kike na utamuita Diana. Na Diana ndio huyu hapa.
Shangilia, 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 shangilia.
Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina naitwa Penina Abduli. Mimi nilifika kwa Mfalme Zumaridi nikiwa na ujauzito wa miezi 7. Nikitaka kujua nina mtoto gani tumboni. Akaniangalia, ndipo akaniambia una mtoto wa kike. Na mimi nilikuwa nahitaji mtoto wa kiume. Ndipo akaniombea, akaniambia utajifungua mtoto wa kiume kwa imani. Nami nikaamini, na jina akampa Haruni. Haruni ndio huyu hapa.
Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Shangilia, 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 shangilia. Huyu yeye alibadilishwa jinsia, amekuja kwenye kundi sio lake. Amina leo, lakini ameshasema mna shida. Ina maana huyu nilipomwangalia katika ulimwengu wa roho nikaona mtoto wa kike. Lakini nikamwambia kwa imani utazaa mtoto unayemtaka wa kiume na jina lake nampa Haruni, ila uwe na imani. Na yule mfano nikampa na jina akiwa tumboni, akamzaa kupitia imani aliyokuwa nayo. Mbarikiwe na Mungu aliyekaa ndani ya mfalme.
Mwaka 2015 mwezi wa pili nilifika kwenye imani ya Mfalme Zumaridi kwa matatizo mengine kabisa. Lakini nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi alitamka akasema kwamba wale ambao mnasumbuka na matatizo ya uzazi, ninaomba mpite mbele Wote nje mbele madhabahuni. Basi moja kwa moja na mimi kweli niliweza kusimama nikiwa bado mgeni, nikawa nimesimama nikiwa nimeenda madhabahuni. Baada ya kufika pale madhabahuni, Mfalme Zumaridi aliagiza chupa ya maji dukani, akasema kwamba kila mmoja anywe kwa imani na naimiminia mimi mwenyewe. Kweli akawa anatumiminia maji hivi anatunywesha. Basi baada ya pale mimi nilitoka nikasema hivi tu kweli ndio nitabeba ujauzito, nimehangaika hivi, nimezunguka kila sehemu, nimeombewa sana lakini sipati ujauzito. Kweli hivi tu nitabeba ujauzito? Yaani sikuweza kuamini kwa wakati.
Na waganga ulienda, sio kuombewa tu.
Na kwa waganga nilienda. Basi baada ya pale nikawa sina imani kabisa, nikawa na wasiwasi. Basi siku moja nikawa nimeenda kwa mfalme kwake, nikawa nakata mboga pale, Mfalme Zumaridi akawa amekuja akaniambia kwamba wewe utabeba ujauzito na utamzaa mtoto wa kike na jina lake utamuita Mariamu. Wakati huo sina dalili yoyote na niko tayari kwenye mzunguko wangu. Nikawa nashangaa nasemaje, mbona mfalme ananiambia hivi? Lakini mimi niliinuka nikasujudu nikamshukuru mfalme. Nikawa nimeendelea na kazi zangu na akawa ameniambia tena kwamba kuanzia leo utakuwa unaitwa Mama Mariamu. Wakati huo sina ujauzito wala sina dalili yoyote ya ujauzito. Kweli watu wa pale kwa Mfalme Zumaridi wakaanza kuwa wananiita Mama Mariamu na watumishi wenzangu wote wakaanza kuniita Mama Mariamu nikiwa bado ni mgeni. Basi niliendelea hivyo hivyo, lakini baadaye tena sikuweza kujua kwamba nina ujauzito kwa sababu niliendelea kuingia kwenye mzunguko wangu. Basi siku moja Mfalme Zumaridi nilikuwa napita tu nyuma ya ofisi yake, akawa ameniita. Alikuwa na mtumishi mmoja Mama Joshua pamoja na Abigail Stewart, akawa ameniambia kwamba hivi wewe unajua hivi una ujauzito? Nilisita kumuitikia Mfalme Zumaridi. Nikawa nimenyamaza, akaniambia wewe una ujauzito wa miezi 6 na wiki 2, akaniambia hivyo. Lakini mimi nikawa nashangaa, nikasema mbona mimi nimetoka kwenye mzunguko wangu, mbona mfalme ananiambia hivi? Yaani nikawa nashangaa, lakini baadaye akaniambiaje? Nikawa siamini amini, watumishi wakaniambiaje kina Mapeto, wewe pokea, si umeambiwa na mfalme wewe pokea. Na mimi nikawa nimesema amina mfalme, nikawa nimepokea, nikasujudu, nikawa nimeondoka. Lakini nikawa na mawazo sasa, najifikiria nimepataje hiyo ujauzito? Lakini mfalme Zumaridi akawa ameniambia kwamba kama uamini uje uchukue hela uende ukapige ultrasound. Basi kweli nikawa nimeenda kupiga ultrasound Butimba, nikakuta kweli nina mimba ya miezi 6 na wiki 2 ambaye ndio huyu mtoto wa kike. Hivyo hivyo na wao wakaniambia una mtoto wa kike na ambaye ndio jina la Mariamu. Kweli kaendelea hivyo hivyo mpaka nilipoweza kujifungua, ndio huyu Mariamu mwenyewe sasa hivi ana miaka 3.
Alikuwa na mimba kile anaingia kwenye siku zake, kwa alikuwa hajijui kama ni mjamzito.
Wengi nipate mtoto sikuweza. Kumbe nilikuwa nimefungwa na mizimu ya ukoo. Kwa namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunifungua. Mtoto wa kwanza, wa pili Sara huyu hapa, wa tatu huyu hapa anaitwa Isaka 333. Watatu kwa Kiswahili.
Na walitabiriwa.
Na wote walitabiriwa. Ndio namshukuru Mfalme Zumaridi.
Amina. Mpigie makofi kwa mfalme. Yaani huyu alikuwa hana nguvu za kiume. Watu hawajui kushuhudia. Alikuwa hana uwezo wa kuzalisha. Yaani mbegu zake za kiume zilikuwa zina uwezo wa kuweza kupata watoto. Na huyu mwanamke sio mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza alimwacha kwa sababu alikuwa ambebeshi. Na huyu baba yake alimwambia hautakuja kuzaa. Baba yake mzazi, hautazaa maana mizimu ya ukoo imekufunga. Hautazaa. Lakini ilipokuja kwa Mfalme Zumaridi, Mungu akampa mke na watoto watatu. Vifungo vyote vikatoweka vya mizimu ya ukoo. Huyu nilimtabiria akiwa tumboni, utazaa mtoto wa kiume. Huyu nikamtabiria akiwa tumboni, utazaa mtoto wa kike. Huyo naye nilimtabiria mtoto wa kiume. Wote aliwatabiria wakiwa tumboni. Huyu nilimwambia utazaa mtoto wa kiume, amekamzaa. Au huyu amezaa watoto wote bila uchungu. Bila uchungu. Alafu ashatoa mkono na wazi. Katabiriwa akampata wa kiume. Katabiriwa akampata wa kike. Katabiriwa akampata wa kiume. Na anakuja wanne.
Yaani mimi na kila sababu ya kumshukuru Zumaridi kwa maajabu aliyonitendea. Nimeijua imani hii mwaka 2018. Imani hii ndio ilinipelekea mpaka nikamwomba Baba naomba kupata mtoto wa kiume. Ilikuwa sina mtoto wa kiume. Nilikuwa nampenda sana kwa sababu kwetu tumezaliwa watoto wanne. Watatu wa kike, mmoja wa kiume ambaye alikuwa amechukuliwa. Kilichosababisha nikaingia kwenye imani ya Baba ilikuwa ni kwa ajili ya kumtafuta mtoto wangu ambaye alikuwa anaitwa Alois Kibacho. Nilipofika hapa tumekaa tukajua kwamba mtoto wetu akawa amekombolewa kwa baba. Na mimi nikatamani sana mtoto wa kiume angalau wao wawili, kwa sababu kwetu tumezaliwa watoto wanne, wa kiume mmoja, wa kike watatu. Nikatamani sana, nikamwambia baba naomba mtoto. Nina mume, nimezaa naye mtoto wa kwanza nikiwa nje ya mikono ya Zumaridi.
Mtoto ana miaka 7 sasa hivi, yuko darasa la kwanza. Sasa nimekaa muda sana na mume wangu ndani ya kama miaka 2, hajui mwanamke ni nini, tunaishi kama mtu kaka na dada. Nikamwambia baba, na shida lakini na tatizo na mume wangu hatushiriki chochote, nitapataje mtoto? Naomba uamini, nakupa mtoto wa kiume na utajifungua mtoto bila mwanaume. Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa, namshukuru baba, yaani sijui nisemeje, ameingia ghafla, hata sielewi ameingiaje. Baada ya kumuomba, nimemuomba, baba akasema, nimemuomba tena nikaanza kushtukia, ujauzito umeingia sasa, nilikuwa na wasiwasi, Mungu wewe. Sasa mbona nilikuwa na ujauzito umeutoa wapi? Mbona sijashiriki na mwanaume yoyote? Nilikuwa na wasiwasi. Nimeshasahau kwamba nilimuomba baba mtoto, nikawa na wasiwasi sana, nikaenda kujipima, nikajikuta kweli na ujauzito. Nikaja nikamwambia baba, baba na ujauzito. Baba alicheka sana. Si uliniomba wewe mwenyewe mtoto? Baada ya hapo kwanza, kabla ya kumwambia baba, sauti iliingia usiku. Ya sauti tu kubwa inanitisha sana. Ole wako safari tatu. Ole wako, ole wako, ole wako, utoe hiyo mimba, maana unakuwa na wasiwasi kwa sababu wewe uliniomba mtoto na kupa tena unakuwa na wasiwasi. Tokea aliponiambia hivyo ndio nikawa na amani. Kwa sababu nikamwambia baba, nilikuwa sijui kama wewe ndio umeniwekea, kwa sababu mimi bado ni mchanga katika hii imani. Naomba baba unisamehe. Asi baba ndio kama hivyo, sauti ilikuwa imepotea, haikunijibu chochote. Nikaja nikamwambia sababu, baba ni hivi na hivi na hivi. Baba akawa amecheka akasema, wewe ndio unaomba mtoto mwenyewe, ndio huyo nimekupa. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu, mtoto mwenyewe ndio huyo amezaliwa, yani kwa tofauti. Mimi mwenyewe niliona ni mweusi, muone mtoto wangu kama mzungu, yaani ukimuona hata mimi mwenyewe namshangaa na
Ahimidiwe mfalme. Alitamkiwa atazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa nani? Haruni. Na akazaa mtoto wa kiume mweupe. Yaani hebu angalia yeye alivyo mweusi. Kama mfanyakazi, ona mtoto sasa. Mzungu mzungu. Mtoto alimpata bila kushiriki tendo la ndoa. Unajua mwanadamu unaweza ukashangaa sana, inawezekanaje? Kwani mwanadamu wa kwanza alifanyaje mpaka akawepo? Alishiriki na nani? Na Mungu. Unaweza ukashangaa kama mtu anawezaje kupata mimba bila kuzaa? Mwanadamu wa kwanza alipatikanaje? Alishiriki na nani sasa? Si Mungu alimshusha akamtengeneza. Sasa unashangaa nini? Habari ndio hiyo, kwa majibu matakatifu. Makofi na vigelegele. Amina. Tuendelee.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Ameshatukuzwa ndio unakuta mtoto wa kike.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Penina Joseph. Nimejiunga na imani ya Mfalme Zumaridi mwaka 2010 mwishoni, nikiwa na watoto wawili wa kiume. Siku moja tukiwa kwenye ibada, mfalme akasema kwamba wanaotaka watoto waje mbele niwaombee.
Mtoto wake wa mwisho yuko wapi aliyefuatia huyu? Elisha. Sogea hapa ili waone watu wa ajabu ya Zumaridi.
Kwa hiyo ilipofika zamu yangu, mfalme akanitamkia akaniambia kwamba wewe utapata mtoto wa kike. Nikamwambia baba amina. Akaniambia kwa sababu watoto wa kiume tayari unao. Basi nimekaa muda, kuna binti amepita hapa amesema kwamba alijifungua kanisani siku ya Jumapili. Yule mtoto baada ya kuzaliwa, mfalme akasema hivi, wale wanaotaka watoto njoo mshike huyu mtoto kwa imani na utapata huyo mtoto. Mimi baba alivyotamka kule, nikakimbia kwenda kule yule mtoto alipozaliwa. Nilivyobeba yule, yani jinsi ambavyo nilikuwa na hamu ya kupata mtoto.
Hebu ona sasa.
Lakini
Huyu wa huyu.
nilivyombeba yule mtoto sikusikia chochote. Baadaye tulivyoingia madhabahuni, baba akasema pangeni foleni mumbebe. Nilivyombeba yule mtoto nikasikia anapata nguvu, yani nashikwa na nguvu sehemu za kizazi hivi. Basi kwa hiyo mimi nikawa nimeshaamini moja kwa moja kwamba nimepata mtoto. Baba akaulizwa jina la yule mtoto akasema ataitwa Neema. Kwa hiyo mimi nikasema baba, na mimi naomba nipokee jina hilo hilo. Basi kwa hiyo nikawa yani siku zote nimekaa hata kwenye status kwenye simu nikawa naweka mtoto wa kike, nikawa najua ipo siku baba atanipa mtoto wa kike. Basi nimekaa kwa kweli muda umepita. Siku mimi nikaja kujishtukia nilikuwa mjamzito, hata yani nilikuwa nimeshasahau na kusahau. Basi nikajishtukia ni mjamzito. Nilipokuwa mjamzito, mimba bado ndogo tu kama wiki mbili, baba akaniambia tayari huyo ndio mtoto wa kike niliyekutabiria. Basi tumeenda, siku zimesogea, baada ya kumsomea utabiri wa mbele, baba akaniambia mtoto ataitwa Neema. Kwa kweli mfalme, nakushukuru sana kwa sababu jina la Neema kweli nililiomba na nilikuwa naliomba na mtoto akamuita jina hilo hilo.
Baba, nakushukuru sana. Anayefuatana na Neema ni huyu hapa.
Miaka 16.
Yeye amemaliza kidato cha 4 ndio tukaja kupata mtoto.
Ndio kumpata huyu hapa. Kizazi kilibanwa na mizimu. Kilibanwa kizazi na mizimu. Ina maana huyu alikuwa na ndogo zake sita huku chini huyu. Lakini mdogo wake wa kufuata ndio huyu hapa. Dume hili nishabadilisha mpaka sauti. Barikiwe mama Neema. Mmeona watoto waliotabiriwa? Huyu ndiyo Mfalme Zumaridi, hakuna mwingine.
Hakika huu ni ukweli wa maneno yaliyosemwa na Yesu Kristo akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mfalme Zumaridi anawapumzisha maelfu ya wanadamu wakiwemo mama hawa walioshuhudia wakisema kwa vinywa vyao. Mtazamaji, wewe je, umekwisha pata haja ya nafsi yako? Na kama bado, kuwa hatua. Ulikuwa nami Abigail Evaristi wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.